Majina naitwa Dr. Leonard Evaristi Kapulula. Ni daktari kutoka katika kitengo cha kinywa na meno Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Katavi. Niko mbele yenu hapa kuweza kuwafahamisha kuwa katika wiki hii kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 20 tuko katika siku ya tunaadhimisha maadhimisho ya siku ya kinywa na meno duniani, ambapo kitaifa kwa Tanzania inafanyikia mkoa wa Pwani, lakini na hapa kwetu mkoa wa Katavi tunaadhimisha siku hiyo. Sasa katika maadhimisho ya siku hiyo ambayo ni kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2024, kuna baadhi ya kazi tunazifanya na huduma tunazozitoa kwa wananchi wetu katika sehemu ya kuadhimisha siku hiyo. Huduma tunazozitoa kwa sasa katika hospitali yetu ya mkoa wa Katavi ni huduma zote zinazohusiana na kinywa na meno, ambapo huduma ya kwanza tunatoa elimu juu ya utunzaji wa kinywa na meno kuepuka magonjwa ambayo yanaweza kusababishwa na kutotunza vizuri kinywa chako na meno, yani tunazungumzia swala la usafi pamoja na swala la check up. Pia tunafanya screening au uchunguzi kwa wagonjwa wetu wanaofika katika hospitali yetu kwa bila gharama yoyote, kwa ajili ya kuweza kuchunguza, kubainisha au kugundua matatizo mbalimbali yanayoweza kuwapata ambayo yanatokana na kinywa na meno. Lakini pia tunatoa elimu juu ya namna ya kusafisha kinywa na meno, namna ya kutunza kinywa chako ili kuepuka magonjwa mbalimbali yakiwemo magonjwa ya fizi, magonjwa ya ulimi na magonjwa ya meno ambayo yanaweza yakasababishwa na aidha kufahamu au kutokufahamu kwa wewe mwenyewe mwananchi. Huduma tunazozitoa sasa hapa ni uchunguzi wa kinywa na meno, kutoa elimu ya kinywa na meno. Pia tunatoa huduma za matibabu ya kinywa na meno, ambapo tunatoa huduma ya kuziba meno yaliyotoboka kwa watoto na watu wazima kwa kutumia dawa ya muda mfupi ambayo inaitwa temporary filling material. Na pia tunatoa dawa ya kuziba meno ya watoto na watu wazima kwa kutumia dawa ya muda mrefu au dawa ya kudumu ambayo kwa kitaalamu tunaita permanent tooth filling. Lakini pia tunafanya matibabu ya mzizi wa kinywa na meno, maana yake tunasafisha kwenye mzizi wa kinywa na meno ili mtu huyo, binadamu huyo aweze kuendelea kulitumia jino hilo pasipo kulitoa. Lakini pia tunafanya matibabu ya usafi wa kusafisha kinywa na meno, kuondoa ukungu au utando au rangi nyeusi ambazo zinakaa kwenye meno, kitaalamu tunaita ugaga wa meno, ambao utando huo ni mgumu sana, huwezi kuusafisha kwa mswaki au kutoa kwa namna yoyote, isipokuwa tuna vifaa vyetu maalum ambavyo ni kwa ajili ya kusafishia uchafu huo na kufanya kinywa chako kuwa kisafi, kwani uchafu huo unaweza kupelekea magonjwa ya fizi pamoja na magonjwa ya meno, na pia meno kubadilika rangi, kutoa harufu mbaya mdomoni na kutoa damu wakati mwingine wakati wa kupiga mswaki au unapozigusa fizi zako, na pia maumivu makali ya meno. Lakini pia sambamba na hilo, tunatoa pia uchunguzi wa magonjwa mbalimbali kama viashiria vya vivimbe vinavyopatikana kwenye sehemu za ndani za nyama za mdomo, ulimi pamoja na sehemu ya chini ya kinywa. Pia tunafanya uchunguzi huo. Lakini sambamba na hilo pia tunafanya huduma ya upasuaji mdogo wa vivimbe vya kwenye kinywa na meno, taya pamoja na sehemu za ulimi kwa ajili ya kuondoa tatizo hilo. Lakini sambamba na hilo pia tunatoa huduma pia ya kung'alisha meno na kusafisha meno, kuweka katika hali ya usafi ili kuepusha magonjwa ya kinywa, ya fizi pamoja na kinywa na meno. Lakini pia tunafanya huduma nyinginezo kama vile kung'oa meno, ambayo ni huduma ya mwisho sana ambapo tunaifanya pale ambapo jino linakuwa haliwezekaniki kulinda, lakini kauli mbiu yetu ni kuziba na kutunza kilichopo. Lakini huduma ya kung'oa meno pia inapatikana katika hospitali yetu. Lakini pia tunatoa ushauri na saa pia juu ya namna sahihi ya kutunza kinywa na kinywa chako kwa magonjwa, namna ya kukisafisha na ni wakati gani wa kusafisha, wakati gani wa kupata matibabu na wakati gani unatakiwa muone daktari. Sasa kuna taarifa au ujumbe mfupi ambao ni take home message unaweza ukaichukua ikiweza kukusaidia wewe kama mwananchi au mdau. Unaweza ukafika kwenye kliniki zetu za kinywa na meno kwa ajili ya kupata ushauri juu ya dukuduku au mawazo ulionayo.